Aya, tufululize hadi kaunti ya Baringo ambapo mamia ya wanafunzi katika kaunti hiyo hawajaweza kurejea shuleni kutokana na athari za ongezeko la maji ya ziwa Baringo. Shule 15 zimefungwa baada ya maji kufurika humo, huku wanafunzi wa shule ya msingi ya Loruk wakihatarisha maisha yao kila wakati wanapovuka ziwa hilo lililosheheni mamba na viboko ili kufika shuleni. Wengine wanalazimika kusafiri mwendo mrefu ili kufika shuleni humo.
Ni taswira tofauti kabisa na hali ilivyo katika maeneo mengine humu nchini ambapo mamilioni ya wanafunzi wamerejea shuleni miezi 9 tangu zilipofungwa ili kudhibiti msambao wa COVID-19. Hali katika kaunti ya Baringo ni ya kutamausha. Hali hii iliyosababishwa na ongezeko la maji ya ziwa Baringo imefanya safari ya kutafuta elimu katika eneo hili kuwa ya hatari mno. Wanafunzi wa shule ya msingi ya Loruk wanalazimika kupambana na hatari ya mamba na viboko wanapokwenda shuleni.
Hippopotamus wako wengi hapa na crocodiles pia wako, na pia kuna nyoka ambaye ni hatari. Kwa hivyo tuko na changamoto ya kwamba maisha ya watoto iko katika hatari.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Luka Kandie anasema ni wanafunzi 31 kati ya 300 pekee waliorejea shuleni kufikia sasa.
Shule yetu ni boarding. Bweni la boys imeweza kubebwa na maji, na tunatarajia, tulikuwa tumeahidiwa na serikali kwamba watatupea fedha tuweze kujenga temporary dormitory so that tukiendelea kujenga ile permanent kwa ile new site, ndio tunangojea.
We have given 10 million shillings each to one of them to start the process. First of all, you have to identify new land and proceed with the rehabilitation. Who have moved to other schools and were small, they have been given 4 million shillings around Baringo to ensure that the children are comfortable.
Idadi ndogo ya wanafunzi wanaojizatiti kufika shuleni kila siku wanalazimika kulipa nauli ya shilingi 60 kuabiri mashua inayowavusha ziwa hilo. Wale wanaokosa kulipa nauli wanalazimika kusafiri mwendo wa kilomita 5 kufika shuleni.
Njia ile walikuwa wanapitia kama shortcut imekuwa imefunikwa na maji na inabidi wasungukie kama kilomita 5. Ndio imebidi mimi nimejitoa kama mzazi kusaidia watoto kuvukisha kutoka ng'ambo ile.
Shule kadhaa ikiwemo ile ya mseto ya Lake Baringo imefurika huku maji yakizagaa ndani ya madarasa na kwenye uwanja. Shule ya msingi ya Ng'ambo imehamishwa hadi eneo la Aseriani lililoko mwendo wa kilomita 10 ambapo wanafunzi wa darasa la 8 wanalazimika kusomea darasa moja na wale wa chekechea.
The pupils whose parents have moved to this place now could access the school. But those parents, pupils whose parents have not moved, remained at a place called Sindan.
So when you are teaching class 8 and the PP1 are making noise there, then it becomes a great challenge because the objectives of the lesson cannot be achieved.
Wanafunzi wanaosomea chini ya miti wanashindwa kumakinika katika masomo yao kutokana na jua kali pamoja na kuwepo kwa mbuzi na mifugo wengine kwenye uwanja huo. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.